Mmoja hapa kauliza swali kwamba je, nawezaje nimfanye ex wangu aogope kama vile anaenda kunipoteza? Kwa sababu nataka nikwambie kwamba ili ex wako aweze kurudisha, kupambana kurudisha mapema ni pale anapopata uoga wa hali ya juu kwamba nisipochukua hatua hii huenda kuna mtu atatangulia, atamshawishi, atampeleka, alafu at the end of the day nakuja kuishi maisha ya majuto kwa sababu nimemkosa huyu mtu ambaye ni wa thamani bado kwenye maisha yangu bila kujali yaliyokuja kusababisha tunatengana. Nataka nikwambie kwamba inawezekana ya mambo yaliyotengeneza familia yako, ndoa yako, au wewe na mpenzi wako kuachana yalikuwa ni mambo ya kawaida. Inawezekana yalikuwa ni maneno, zilikuwa ni kauli, lakini muda mwingine ilikuwa tu ni utofauti kidogo ulitokea, au muda mwingine kuna action fulani ulifanya, kuna kitendo ulifanya ambacho kilikuwa ni cha kawaida lakini kikafanya aondoke. Sasa hapa unajiuliza kwamba je, nifanye nini ili ex wangu arudi? Nifanye nini ili nimfanye aanze kunikumbuka? Nifanye nini ili nimfanye sasa aanze kunimisi? Lakini vitu ambavyo mimi nakushauri ukivifanya vitamfanya akumisi. Yaani kikubwa zaidi usimfuatilie sana. Kikubwa zaidi umsitishie mawasiliano. Kikubwa zaidi usiendeshe maisha yake, yani usijifanye kujipachika na kujali sana maisha yake, bali ujali maisha yako, ujipendezeshe, ufanye mambo yanayokufurahisha, ongea na watu wanaokufurahisha, fanya vitu ambavyo vinakupa furaha ili uanze kumsahau taratibu. Kadri unavyozidi kumsahau ndo unazidi kuwa mwenye furaha. Kadri unavyozidi kumsahau ex wako ndo unazidi kuwa na amani. Kadri unavyozidi kumsahau ex wako ndo unazidi kuwa na furaha. Furaha haiwezi ikapatikana kwa kuzidi kumwaza, kumkumbuka na kuwaza maumivu yote uliyoyapitia. Inawezekana ni kweli inakuwa ni ngumu na inakuyaga ugumu sana kumsahau mtu ambaye ulimpenda ukajimwaga kwake, lakini nataka nikwambie lazima uapply mapenzi magumu ya kuwa tayari kumsahau mtu unayempenda, unayemjali, unayemthamini. Najua inauma, lakini jitahidi, jitahidi, jitahidi zaidi, utaweza tu, kwa sababu hakuna jambo gumu lisilowezekana hapa duniani. Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Asante sana. See you on the next lesson.